Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Mtazamaji wa AYO TV pamoja na MillardAyo.com, ni mwendelezo wa ripoti za AYO TV pamoja na MillardAyo.com kutoka Zanzibar. Mimi naitwa Said Hamis, na kulikuwa kuna video clip ambazo zilikuwa zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha dada mmoja mkazi wa Kikwajuni akiwa ameshambuliwa. Taarifa zinadai ya kwamba dada huyu amepigwa na vijana ambao inasemekana kwamba ni sungusungu kwenye mtaa huu wa Kikwajuni. Sasa tumefika eneo la tukio hapa maeneo ya Kikwajuni na tumekutana na mhusika huyo, na nataka tufahamu tukio hilo lilikuwaje na lilikuwa vipi na mpaka sasa anajisikiaje na hali yake. Dada, pole na matatizo.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sikuzani Salum.
Hili tukio la wewe kushambuliwa lilitokea muda gani?
Kwa saa 2 na dakika kama 28 au na nusu hivi. Nilikuwa natoka nyumbani naenda kununua chakula. Kwa sasa kufika mbele kidogo simu yangu ikaita. Nikawa naongea na simu, kwa bahati nzuri nikasema ngoja niangalie hela nimeiweka vizuri mfukoni. Kujisearch hela hamna, nikawa narudi nyumbani kuiangalia labda huenda nimeiacha ndani au imedondoka. Na nikawa narudi natembea kidogo nakutana na mdada ambaye kwa jina anaitwa Nai na mkaka wa kiume kavaa baibui na nikabu ambaye ni mtoto wa Sheha. Wakanisimamisha, dada simama. Sasa nilivyoona ule mtoto wa kiume kavaa baibui nikajua mwanamke, ikabidi nisimame mbele kwenye bekari pale. Unazurura si askari. Wakanipiga, mmoja alikuwa na waya, mdada akanipiga waya, yule mkaka naye akanipiga, alikuwa na kirungu. Sijakaa vizuri, sijakaa hata chini vizuri, wakatokea tena wanaume 6 na wale wawili wakawa 8, wakaanza kunishambulia. Kwanza walinipiga muda mrefu, baada ya muda mrefu wanaume wengine nao walivaa, wengine mabaibui, wengine madela na wengine walivaa suruali na makoti. Baadaye nikapata mwanya wa kukimbilia bekari ya mikate kwa ndani. Nikaingia ndani humo, wakaniingilia humo humo. Kwa bahati nzuri yule mdada barakoa akaitoa, nikapata kumjua uso, na yule mkaka akatoa baibui na nini nikabu usoni, ndo nikajua kuwa mtoto wa Sheha, sema jina lake simfahamu, ila ni mtoto wa Sheha wa Kikwajuni. Wakaniburuza, wakanishika mikono, wakaniburuza mpaka nje. Wakaendelea tena, walinipiga muda mrefu, watu walikuwa wengi, sema hawajagombelezea, wanaambia atakayeingilia hapa na yeye atapigwa kama huyu tunavyompiga.
Unadhani kwa nini walianza kukupiga? Ni kwa sababu uliwajibu majibu tofauti au?
Yaani hata sijamjibu mtu yoyote, wenyewe wakasema wao askari wametumwa watu wanaozurura usiku.
Na wao wamesema wametumwa na nani?
Wamejitambulisha tu wao askari.
Na hukupata kufahamu ni askari kama ni polisi au ni vikosi vya Zanzibar SMZ au ni nani?
Kwa sababu hawajaonesha kitambulisho, walivyosema hivyo wakanivamia tu, wakaanza kunishambulia, kunipiga. Nimewajua kutokana hao wawili, mmoja katoa barakoa na mwingine nikabu imemvuka, ndo nilipowajua.
Pole sana. Labda kwa hapa mtaani umewahi kuwa na utofauti na watu wote wa hapa mtaani?
Hapana. Kwanza sinaga mazoea sana.
Na watu hao ambao wamekupiga, wewe ndio hiyo mara ya kwanza kuwaona au ushaona mara kadhaa?
Huwa nawaonaga nikipita, nawaonaga.
Na walikupiga kwa muda gani? Walikupiga kama dakika 2-3 wakakuacha, au tukio hilo lilidumu kwa muda gani?
Muda mrefu, nusu saa imeisha. Muda mrefu sana.
Na walikupiga, walitumia kitu gani kukupiga?
Fimbo, waya na virungu.
Virungu. Aha. Sasa wakati wewe ukiwa unapigwa kwenye hilo tukio, kuna watu ambao hawajajitokeza kwa ajili ya kutaka kukupa msaada?
Hapana, walikuwa wanaambia atakayeingilia na yeye watampiga kama wanavyonipiga mimi.
Na Kwa sasa unapata maumivu kutokea wapi hasa?
Kwenye mbavu, mgongoni na nikikohoa chembe chembe za damu muda mwingine huwa zinatoka.
Umepata kuelekea hospitali? Na taarifa za hospitali zinasemaje huko? Umeumia vipi hivi hasa?
Kwa sababu siku ya kwanza ile nilivyoumia nikaenda kituoni wakanipa PFC, nikaenda hospitali ya Mnazi Mmoja. Wakanichoma sindano, wakanipeleka wodini, wakanilaza, wakaniandikia dawa tu kwenye daftari basi za kupaka.
Hatua za mwanzo wewe baada ya kupigwa ulifanya nini? Ulikwenda kuripoti au ulikuja nyumbani au ulifanya nini?
Nilienda kwanza kuripoti kituo cha polisi Madema. Wenyewe walishangaa, walisema hamna mtu alomwagiza askari yote kwenda kupiga mtu mtaani.
Na kwa upande wa hao ambao wamekupiga wamejaribu kukufuata tena labda?
Hajaja mtu yote.
Kuna simu zote ambazo wamekuwa wanapokea labda kama wanakutisha au nini?
Hapana.
Labda kwa hiki ambacho kimekutokea wewe, mtoto wa kike kwenye maeneo haya Kikwajuni, ungependa kuzungumza nini kwa serikali ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla?
Yaani kiufupi wanawake wa Bongo huku Zanzibar tunadhalilika sana, tunanyanyasika, tunatukanwa sana kuliko hata wao watoto zao wanavyoishi kule bara kwetu. Tunawathamini, tunaona kama ndugu zetu, ila huku sisi wanatudharau. Kisa Mpemba na Wabongo. Yaani kuna umimi sana Zanzibar hasa kwa mashea.
Nipigiwa simu na bodaboda wa mdogo wangu. Huwa sometime bodaboda yule, yani sijajua yani yule bodaboda alikuwa wapi, ametokea wapi, lakini kanipigia simu, sister, na ndugu yako ameumia sana, yuko hospitali Mnazi Mmoja. Kwa hiyo dada, mimi kasema yeye amemuokota. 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 Amemuokota maeneo ya Kikwajuni Bekari. Hali yake ni mbaya sana, zungumzi asemi. Nikamuuliza kwa sasa hivi uko wapi? Akaniambia yupo kituo cha polisi. Basi nikamwambia mimi nipo mbali, ila kesho kwenye saa 3 nitakuwa nishafanya nini? Nishafika. Mimi kweli nikaenda kulala bandarini kwa sababu hali ya mdogo wangu nasikia ilikuwa mbaya, alafu ameokotwa. Kwa hiyo baadaye akaja akanipigia simu jirani yake. Jirani yake kunipigia simu usiku tena. Ndugu yangu, mimi niko Mnazi Mmoja hapa, nimepata taarifa kwamba ndugu yangu mwenyewe kafanya nini? Kapigwa na watu wa hapo mtaani. Umenielewa? Mimi ikabidi nifanye nini? Niende asubuhi, nikapanda boti ya asubuhi. Nikafika, nikafikia hospitali. Kwa kweli nilipofika hali ya mdogo wangu nilikuta ni mbaya sana. Yani ni mbaya, yani kiubinadamu ni mbaya. Akawa hawezi kuongea, lakini baadaye alipopata nafuu ikabidi nimuulize, kwani wewe umepigwa umefanya nini? Akaniambia mimi nilikuwa nimetoka kuchukua nini, naenda kununua chakula, nikawa nimesahau hela nirudie, kwa sababu kesho nilikuwa nasafiri naleta huko perfume. Ndo nakutana na mdada mmoja na mkaka mmoja wananisemesha, baadaye wakaanza kunipiga, wakatokea vijana 6. Katika kunipiga mimi nikakimbilia bekari ya mikate. Kukimbilia bekari ya mikate, yule mkaka kaja. Bahati mbaya ile nikabu aliyokuwa ameivaa ikatoka, nikaja kumgundua ni mtoto wa Shea. Nikamuuliza Shea ndo nani? Mimi mbona habari za Shea si Shea ndo kakupiga? Akaniambia Shea ambao ni kule kwetu ni wenyekiti. Na huyo mdada ninamfahamu anaitwa na dada, ndo wale niumiza mimi pale pale. Mdogo wangu akawa hawezi tena kufanya nini? Kuongea. Sikuendelea tena kumuhoji. Basi nikamwambia kwa hiyo unawafahamu? Akaniambia yeye nawafahamu. Polisi umekwenda? Akaniambia polisi nimekwenda. Basi kutoka hapo baadaye akaja akaruhusiwa juma ngapi? Jumatatu. Alivyoruhusiwa tukaenda polisi. Polisi wakasema wananifuatilia hili swala, lakini kiukweli sio binadamu.
Kwa hiyo hilo tukio lilitokea kwa ujumla wake na limeripotiwa na Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi. Tunaendelea na ufuatiliaji wa kuweza kuwakamata wote walioshiriki kufanya kitendo hicho ambacho ni cha kinyama na cha ukatili kwa kumsababishia maumivu makali huyo mwanadada. Na tunavyolitazama hilo, japokuwa kwenye mitandao kila mmoja amezungumza kama ambavyo inaonyesha, lakini kiuhalisia inaonekana wale waliomtendea tukio hilo ni kama vile wana chuki binafsi au wana visa vyao vya huko mtaani, kwa sababu ya baadhi waliotajwa ni wanaonekana ni wakazi wa maeneo ya huko kwa mtaani wanakoishi maeneo ya Kikwajuni, na ambao wengi wa Walikuwa wako kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo inaonekana kuna sintofahamu baina ya yeye aliyoshambuliwa na hao. Na hasa ukizingatia katika jamii tunazoishi, unaweza kukuta kuna watu wana chuki zao, wana migogoro yao binafsi, na mwisho wa siku wanaamua kufanyana matendo kama hayo ambayo ni kinyume na sheria, na jeshi la polisi hatuwezi kuvumilia vitendo vya namna hiyo. Na mimi tu nichukue nafasi kwanza kutoa pole kwa huyo dada aliyofanyiwa kitendo hicho, lakini nitoe onyo kwa wale wanaofanya vitendo vya namna hiyo vya kushambulia wenzao kwa kujichukulia sheria mikononi na kusababishia madhara kama hayo. Na hao ni ahidi tu kwamba tutawasaka na hatua zimeshaanza, na pindi tutapowakamata tutachukua hatua kali kwa mujibu wa sheria ili iwe fundisho kwa watu wengine ambao wanajichukulia sheria mikononi kwa kuwaadhibu wenzao kutokana na visa vyao au sababu mbalimbali. Sasa kuna vikundi vingine ambavyo vinaibuka vya kinyemela hivyo, au hata baadhi ya vibaka au wahalifu wanaanzisha kikundi chao, wanajifanya ni ulinzi shirikishi kwa lengo la kufanikisha kufanya uhalifu. Sasa mambo kama haya hatuwezi kuruhusu, lakini nisisitize, kama kuna kikundi chochote cha ulinzi shirikishi ambacho kipo kiuhalali, lakini matokeo yake kinatumia mgongo wa ulinzi shirikishi kufanya matukio hayo, ya nitoe onyo na niseme kwamba hatutasita kuvichukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria. Nitoe agizo kwa masheha ambao vikundi hivyo viko chini ya usimamizi wa masheha wa shehia mbalimbali, na ndio wao wanaoteua ni vijana gani katika maeneo yao waweze kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi. Wavisimamia kwa karibu na wafuatilie nyendo zao, na wale ambao wanaobainika kuwa na matendo ya hovyo hovyo basi waondolewe mara moja kabla hatujawafikia huko. Lakini pia nikiona kuna hivyo vikundi na masheha nao wanaendelea kuvikumbatia ambavyo vina matendo ya ovyo, basi pia hatutasita kuchukua hatua dhidi ya hao masheha ambao wanakumbatia vikundi vile ambavyo vinakuwa na matendo ambayo yanakwenda kinyume na sheria.